Ndugu mgeni rasmi, Halmashauri ya Wilaya ya Ileje ni miongoni mwa halmashauri tano zinazounda mkoa wa Songwe. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote naomba nikushukuru wewe binafsi kwa jitihada unazofanya kwa lengo la kuinua na kuboresha huduma za afya hapa wilayani, ikiwemo usimamizi wa watumishi na rasilimali zote zilizopo kama vile majengo, upatikanaji wa dawa na vifaa tiba, binafsi kutembelea vituoni na kuona huduma zinavyotolewa, usimamizi wa huduma za afya ya uzazi na mtoto, usimamizi wa shughuli za lishe na uhamasishaji kwenye bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa, yani CHF, kwa wananchi bila kuchoka. Haya ni baadhi tu ya kati ya mengi unayoyafanya kwa lengo la kuboresha huduma za afya katika wilaya. Ndugu mgeni rasmi, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imekuwa ikiandaa kampeni za chanjo kila baada ya miaka 5 kwa nchi nzima, zikiwa zimelenga kupunguza au kutokomeza magonjwa yanayoweza kukingwa au kuzuilika kwa chanjo ambayo mtu akiyapata hayana tiba kama vile surua na kupooza kwa ghafla ambayo inaitwa polio. Ndugu mgeni rasmi, lengo la kampeni hizi ni kupambana na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo ambayo ni kama nilivyosema pale awali kwamba ni surua na rubela, pia kuna ugonjwa wa polio ambao ni wa kupooza, na pia kuongeza kinga kwa watoto wote kwa kuwapatia chanjo hata kama walishapata chanjo hizo katika utaratibu wa kawaida kwenye vituo vya kutolea huduma. Ndugu mgeni rasmi, kampeni ya mwaka huu imekuwa ni shirikishi ambapo chanjo za aina mbili hutolewa kwa wakati mmoja. Surua na rubela inatolewa kwa wakati mmoja kwa watoto kati ya miezi 9 hadi miezi 59 ambayo ni chini ya miaka 5, na polio ni kuanzia mwaka mmoja na nusu, yani miezi 18 hadi miaka 3.5, yani miezi 42. Katika wilaya ya Ileje tumelenga kuwafikia jumla ya watoto 28,741 wenye umri wa miezi 9 na chini ya miaka 5 kwa chanjo zote mbili ambazo zimeanza leo tarehe 17 hadi tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka huu.
Kwa jina naitwa Neema Kayombo, ni muuguzi katika hospitali ya Ismi. Kwa hiyo muda huu tutaanza kutoa chanjo. Kama tulivyosema, kuna chanjo za aina mbili, chanjo ya surua, rubela na polio. Kwa hiyo watoto ambao ni walengwa ni kuanzia miezi 9 mpaka miezi 59 ndio wanaohusika katika utoaji wa chanjo. Kwa hiyo huenda mtoto wako akapata chanjo mbili au mwingine akapata chanjo moja kulingana na umri. Sawa? Lakini pia baada ya mtoto kupata chanjo tunasema kuna mauzi madogo madogo yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo mzazi lazima ujue kwamba baada ya mtoto wako kupata chanjo, mauzi madogo madogo yanaweza kujitokeza. Mauzi hayo yanaweza kuwa kama vile mtoto kupata homa, sawa, kulialia na kusumbua ni hali ya kawaida baada ya mtoto kupata chanjo. Lakini baada ya kuwa umeona mtoto wako amepata chanjo, madhara yamekuwa ni makubwa, tunakushauri haraka umlete mtoto kituoni. Hatushauri pia kumpa dawa huko nyumbani. Umeona kitu cha tofauti, unaenda dukani unanunua dawa, haishauriwi. Baada ya kuona kitu cha tofauti baada ya mtoto wako kupata chanjo, tunaomba umrudishe kituoni haraka. Lakini mauzi madogo madogo huwa yanajitokeza na watoto wengi wamepata chanjo na yanavumilika. Kwa hiyo huna haja ya kuanza kuhangaika kutafuta dawa kumpatia mtoto bila kupata ushauri wa wataalamu. Karibuni sana kupata chanjo, magonjwa haya yanazulika kwa chanjo. Kwa hiyo walezi na wazazi tunaomba hakikisheni watoto wote.
Baada ya kusoma risala hii ambayo imeelezea kwa undani kabisa zoezi zima ambalo tunakuja kulifanya hivi punde la uzinduzi wa chanjo ya magonjwa ambayo tumeyataja, magonjwa matatu ambayo ni hatari kwa vijana wa chini ya kuanzia miezi 9 mpaka chini ya miaka 5. Sasa nikukaribishe Ili uweze kuongea na wananchi wa mji wa Itumba na vitongoji vyake waliokusanyika hapa, na ambao hawa watakuwa ni wajumbe wazuri kuwafikishia wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine hawajapata nafasi kuhudhuria katika zoezi hili, ili waweze kuwafikishia ujumbe huu, ili kwa siku hizi ambazo zimetajwa kwamba kuanzia leo mpaka tarehe 21 waweze kuhamasika na kufika kwenye vituo ambavyo vimeainishwa kuwaleta watoto wote wenye umri huo ili waweze kupata chanjo hii muhimu ili kujikinga na magonjwa hayo matatu: surua, rubela na polio. Sasa nikukaribishe uweze kuongea na wana Itumba. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Lengo la kampeni hii ni kupambana na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo ambayo ni ugonjwa wa surua, rubela na polio. Kampeni hii ina lengo la kuongeza kinga kwa watoto wote kwa kuwapatia chanjo. Ndugu wananchi, chanjo hii ya surua, rubela na chanjo ya polio ni ya sindano, itatolewa kitaifa na hutolewa nchi nzima kwa watoto kuanzia miezi 9 hadi miezi 59. Chanjo hii hutolewa kwenye vituo vyote vya huduma za afya na maeneo yote yaliyopangwa na serikali ya kijiji au maeneo ya kutolea huduma za vikoba. Kama tulivyosikia taarifa kutoka kwa mganga mkuu wa wilaya, kuna vituo 33 na katika hivyo viko vilivyobainishwa ambavyo vitatoa chanjo hiyo vituo 30, lakini pia vipo vituo vitakavyoongezwa na kijiji, vituo ambavyo vipatavyo kama vitatu maeneo ambayo haina huduma za afya. Ndugu wananchi, kupitia kampeni hii sasa wilaya ya Ileje inatarajia kuchanja watoto wapatao 28,741 kwa wilaya nzima wa kuanzia hiyo miezi 9 hadi miaka 5, chini ya miaka 5, kwa chanjo zote za surua, rubela, polio, na itakuwa kwa njia ya sindano. Ndugu wananchi, napenda kuipongeza Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika jitihada za kuboresha afya ya watoto hapa nchini, ikiwepo kupunguza vifo vya wajawazito. Tunafahamu kuwa kuna chanjo nyingi katika mapambano dhidi ya kupunguza vifo kwa watoto na wajawazito. Nasi kama wilaya tunajaribu kukabiliana na changamoto zilizopo ili kusimamia kuboresha afya ya Watanzania. Afya oye! Ndugu wananchi, napenda kuchukua nafasi hii kuwataka wazazi, walezi wenye watoto kuanzia miezi 9 hadi chini ya umri wa miaka 5 wawapeleke watoto wao kupata chanjo hii muhimu kwa lengo la kuwakinga watoto wetu. Chanjo itatolewa kuanzia saa 2 asubuhi leo hii hadi saa 11 jioni katika kila kituo cha kutolea chanjo ya huduma ya afya au vikoba maeneo ambayo yamepangwa. Kamwe asiwepo mzazi mlezi wa kuzuia watoto wetu ambao ni taifa la kesho kupata kinga hii muhimu, ili kuepuka madhara makubwa yanaweza kuwapata watoto wetu hapo baadaye. Ndugu wananchi na viongozi ndani ya wilaya, napenda kusisitiza kwamba tujitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kuwa walengwa wote wanapata chanjo na kila mtoto atakayepata chanjo atawekewa alama kwenye kidole kuwa ni ishara amepata chanjo, kwani chanjo ni kinga, kwa pamoja tuwakinge. Mwisho, napenda niwashukuru wote Kwa kufika katika uzinduzi huu muhimu kwa niaba ya wenzenu wilaya nzima ambayo ina kata 18, vijiji 71. Leo Itumba amewakilisha hapa, basi nawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, naomba kutangaza kuwa uzinduzi wa chanjo ya kitaifa surua, rubela, polio kwa watoto wetu imezinduliwa rasmi hapa wilayani Ileje. Asante sana.
Jamani.